Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Wa idha waqa'a fi qalbihi khitba, wa idha waqa'a, na pindi itakapotuka au itakapoingia, na pindi itakapotuka fi qalbihi, katika moyo wake, khitbatu mra'atin, kumchumbia mwanamke. Pindi itakapotuka katika moyo wake kumchumbia mwanamke, kwa maana kuna mwanamke anataka kumchumbia, kampenda mwanamke fulani, falahu, basi inajuzu kwake yeye an yanzura minha, kumwangalia huyo mwanamke, ma kile ambacho yaduuhu, kitampelekea yeye, ila nikahiha, kumuoa. Wa idha waqa'a, na pindi itakapotuka, fi qalbihi, katika moyo wake, khitbatu mra'atin, kumchumbia mwanamke. Kwa maana wewe kuna mwanamke umemwona, umempenda, wataka kwenda kumchumbia, wataka kumuoa, kabla hujamchumbia, falahu, basi inafaa kwake yeye, inajuzu kwake yeye, an yanzura minha, kumwangalia yule mwanamke, kumwangalia yule mwanamke, ma kile ambacho yaduuhu, kitampelekea yeye, ila nikahiha, kwenye kumuoa. Wewe wapenda nini kwa mwanamke? Wapenda mwili? Una maradhi? Au wapenda urefu? Au wapenda ufupi au unene au wembamba? Wapenda nini wewe? Kile unachokipenda kwa yule mwanamke, nenda kakione kipo. Umekiona basi muoe. Umekipata, hujakipata mwache. Hapa sasa, baada ya kuwa mambo ya posa ushaelekezwa namna kumchumbia mwanamke, mwanamke gani anatakiwa achumbiwe. Sasa wewe ushampata mwanamke umempenda, basi nenda kamuone. Na huyu sasa ni wale wanawake ambao wanajihifadhi. Sasa kama mwanamke hajihifadhi, unakwenda kumuona nini sasa? Mwanamke auza vitumbua mwenyewe, auza maandazi, kila siku apita barabarani pale, ushamuona, basi wewe ni kupeleka posa tu ndio kilichobakia. So tena unakuona eti nimekuja kumuona, wamuona nini kila siku yeye amejiachia. Kwa hapa ni wale wanawake katika jamii tuliyokuwa nayo sisi, ni wale wanawake ambao wamejihifadhi. Na hili jambo la kumwangalia mwanamke, wazazi wanatakiwa waelewe hili ni jambo la kisheria, na mabinti pia wanatakiwa waelewe ni jambo la kisheria. Asli ni haramu mwanaume kumwangalia mwanamke. Huyu anataka kumuoa yule mwanamke, ni ruhusa kumuona, na ahlul ilm wanasema atamuona yeye vile viungo ambavyo ni kawaida kuonekana kama vile kichwa, nywele, shingo, mikono na miguu. Miguu ni muundi, yani chini ya magoti, kuanzia chini ya magoti kushuka chini ataona, na kwenye kichwa itaishia shingoni peke yake, na kwenye mkono itaishia mpaka hapa sehemu ambazo udhu, yani akitawadha maji yanapita basi. Kwa hiyo binti ambaye anakwenda kuchumbiwa atavaa nguo ambayo hizi sehemu zitakuwa ziko wazi. Kama kimtandio atakiweka tu kimtandio kichwani tu hivi aonekane ana nywele au ni kipilipili, sawa. Shingo anaruhusiwa kuonekana. Sasa kuna baadhi ya mabinti sijui ni uzi ni nini, jambo katika dini halipo. Mtu anakwenda kumchumbia aje na majuba. Sasa naambia sasa ukavue hayo majuba, yeye hataki. Oh, mimi naona haya. Unaona haya ya nini? Sisi tumekuja kuangalia bidhaa, tuone ya kwamba inalipa au hailipi. Sasa wewe unakuja umevaa majuba, ile bidhaa umeifunika, maana yake nini sasa? Vua majuba, vaa dera, sawa, na mtandio wako pale umeweka juu, una mtandio wa kuweka tu.
Sio jimtandio umelifunga kabisa hivi halionekani hata shingo. Ha? Na wale wazazi wastaarabu wanaojua ile mipaka kisheria, ukienda kuchumbia kwao unapata upesi kabisa. Utaingia pale chumbani nyumbani, alafu yule muolewaji ataleta chai. Sawa, ataleta chai, ataleta hiki. Wewe pale ndio ushapewa nafasi ndio umuone sasa. Maki anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Kwa hiyo atatayarisha chakula pale, atakuja kuwanawisha wageni pale. Kama katika wale wageni ni katika wale ambao wanaofaa kumwangalia, hakuna mchanganyiko. Kwa hiyo zile harakati za kula chakula na baada ya chakula kimalizika atakuja kutoa vyombo. Wewe ushaona vitu vyote, ushamaliza tayari. Tuulize sasa, mzee, bidhaa umeiona? Umeridhika? Haya ni mambo ya kidini. Na ndio maana Ali bin Abi Talib kipindi atakumwozesha mtoto wake Ummu Kulthum kwa Umar, Umar alimwambia mimi nitakumoa Ummu Kulthum. Ali akamwambia sawa, mimi nitamtuma atakuja kwako uje umuone. Akampatia nguo, Ali akampatia Ummu Kulthum nguo, akamwambia mpelekee khalifa hii nguo, mwambie nimetumwa na baba. Je, ameipenda au hatoipenda? Pia Ummu Kulthum hajui kinachoendelea ni kitu gani. Akaenda pale kwa Umar akampa, nimetuma nguo hii na baba. Umar akamwangalia, akamfungua muundi wake, akaangalia supu. Ummu Kulthum hakuelewa, akampiga mkono hivi Umar. Akarudi kwa baba yake. Alipofika kwa baba yake akamwambia Umar, akamwambia mwambie nguo nimeipenda. Afu akarudi nayo ile nguo. Lakini Ummu Kulthum akamwambia, lakini aliniangalia mimi muundi wangu. Akamwambia basi kama ile nguo kaipenda, yule ndio mume wako. Sawa, nilikupeleka kwake ili akakuone. Na ndio ikapita. Jambo sana. Kwa hiyo sio sawa sawa mabinti wanapokwenda kuonwa kujifunika funika majuba, si sawa sawa. Na nyinyi wazazi waelewesheni mabinti zenu avae nguo ambazo ni za stara za kawaida, na baadhi ya sehemu katika mwili wake zitaonekana. Ama sasa sio kuwa hayo, sasa unataka uone maziwa, yeye ana maziwa makubwa au maziwa yake ni madogo, unataka uone sehemu nyingine katika mwili, la, hairuhusiwi. Hairuhusiwi hiyo. Kama kuna vitu vya ndani unataka kuvijua wewe, basi utamtuma dada yako, mama yako, atakwenda kumuona. Sawa. Na tikraru nadhari, kukariri kuangalia yafaa. Umeangalia siku ya kwanza kama vile giza giza, hukuona vizuri, utapeleka jamani, sikuona vizuri, naomba nione tena mara ya pili. Utakuja tena utaonyeshwa, utaenda mara ya tatu, hata mara 10, mpaka wewe uridhike. Inawezekana mpaka mara 10 bado hujaona tu, mara tatu, mara mbili inawezekana. Na katika swala la kuangaliwa, mwanamke hahitaji ridhaa. Ushaelewa? Yaani hatuhitaji ridhaa yeye kwamba amekubali hajakubali. Hiyo ni ruhusa yetu sisi wanaume, tumepewa ruhusa tuwaangalie wao. Na kuna hali mbili za kumwangalia mwanamke. Kuna kumwangalia kabla ya kumchumbia na kuna kumwangalia baada ya kumchumbia. Na kuna kumwangalia mwanamke akiwa anajua kwamba hapa ninaangaliwa, na kuna kumwangalia mwanamke hajui kama hapa ninaangaliwa. Zote hizi zinafaa, na masahaba zote hizo wamezitumia. Kuna baadhi ya masahaba walikuwa wanajificha mahala, wanakwenda kuwaangalia wanawake ambao wanataka kuwaoa, mpaka wakaona baadhi ya vitu ambavyo vinawapendeza, basi wakaenda kuoa, lakini kwa lengo ya kwamba wewe unataka kuoa. Na kuangalia ni lazima au sio lazima? Si lazima, ila kuangalia ni bora zaidi, sababu kuna baadhi ya vijana waliambiwa nendeni mkoni, mimi kwa kweli yani nikiangalia tu ile nikabu ile, nikiangalia ile nikabu naona kile yule ni mwanamke mzuri. Nenda kaone. Nikabu ni kitu kando na life ni kitu kando.
Wewe unapoona mwanamke katika niqabu ni tofauti akivua niqabu yake. Usighurike na macho yale, vijimacho vile vya kwenye niqabu vile, ukaona kama unaweza kwenda kufunguliwa niqabu usema ndio yuko hivi kumbe. Nenda kavue niqabu ujue. Si tumeelewana? Tumalizie jambo la mwisho hapa, alafu inshallah tutaendelea katika darasa yetu wiki ijayo, kwa sababu tumechelewa sana kuja darasani. Wala yahillu lirrajuli, na si halali kwa mtu an yakhtuba, kutoa posa au kuposa, ala khitbati akhihi, kwenye posa ya ndugu yake almuslim muslim. Wala yahillu lirrajuli, na si halali kwa mtu an yakhtuba, kuposa au kuchumbia, ala khitbati akhihi, katika uchumba wa ndugu yake almuslim muslim, hata yaadhana, mpaka atakapomruhusu, au yatruka, au atakapoacha. Kwa maana wewe umepata habari ya kwamba fulani kaenda kuposa kwenye nyumba ya mtu fulani, ushajua tayari fulani ameenda kuposa katika nyumba ya fulani, wewe huruhusiwi kwenda kuchumbia pale pale, kwa sababu jambo hilo litaleta mzozo. Na posa ni ile taarifa ya kwenda kutaka kumuoa mwanamke, na posa inapelekwa kwa watu wawili, ima atapelekewa mwanamke mwenyewe au atapelekewa walii wake. Posa ya mwanamke mwenyewe atapelekewa yeye mwenyewe ikiwa ni thayyib. Mwanamke thayyib, posa haiendi kwa mzazi, sawa? Posa anapelekewa yeye mwenyewe. Kwa maana kama wewe unaweza ukazungumza ukamfuata ukamweleza, mimi nataka nikuoe wewe, thayyib, lakini na yeye akikubali, basi wali anapewa taarifa. Wali anapewa nani? Taarifa. Kisha wali atafungisha ndoa. Ama bikra, kwa maana mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, taarifa za posa, posa haipeleki kwake, posa yapelekwa kwa walii wake. Sasa posa zina hali tatu. Hali ya kwanza ni posa iliyojibiwa. Ni posa iliyojibiwa, kwa maana imekubaliwa, au tuseme kwa kwamba hali ya kwanza ni posa iliyokubaliwa. Posa iliyokubaliwa ni haramu kupeleka posa nyingine pale, haramu, haifai. Lakini sio kwa maana ndoa haitofungwa au wewe ukienda kuposa pale ndoa ikifungwa itakuwa ni batila. Jambo hilo linasababisha mzozo. Aina ya pili ya posa ni posa iliyokataliwa. Posa iliyokataliwa ina maana ya kwamba wewe umekataliwa, hutakiwi. Na hapa kuna tambihi. Kukataliwa kuna sura mbili. Waweza kukataliwa kwa kuwekewa wazi. Bana, tumekaa, wajomba wamekaa, wamejadili jambo lako, kweli wewe ni ustadhi, mwalimu wetu, lakini familia imepata uzito kukuozesha. Basi kwa hiyo tunaomba radhi katika hilo, basi katafute sehemu nyingine. Ukikataliwa kwenye nyumba ya mzee Juma, hujakataliwa katika nyumba za watu wote, umekataliwa na mzee Juma tu peke yake. Ni dalili ya kwamba nenda kwa mzee Rashidi, sawa, na kwa wazee wengine. Sasa kuna baadhi ya watu kwa kuwa yeye ni ustadhi au ni imamu wa msikiti au ni mwalimu wa madrasa, anataka akipeleka posa katika nyumba ni lazima ajibiwe, akubaliwe. Nani anakuambia utaratibu huo? Na wewe mzee kukuletea binti yake umfundishe, si kwa maana yuko tayari kukuozesha. Ikawa yule binti anakuheshimu na mzee anakuheshimu kweli kweli, ikawa mwenyewe na walimu wenzako, yule mzee ananiheshimu yule, inaonekana kama atakuniozesha binti yake. Watu wanashindwa kuelewa kwamba heshima ni kitu kando na suala la wewe kuozeshwa ni kitu kando. Alafu hakuna utaratibu ya kwamba mimi na wewe tukiwa marafiki lazima mimi nikupe dada yangu au nikupe binti yangu. Hakuna kabisa. Wewe unaweza mimi ni rafiki yangu, Tumeshibana kweli kweli, lakini mimi si kweli kwa shemeji yako au si kweli kwa ni mkwe wako. Nina sababu zangu za kimsingi niko nazo. Kwa hiyo ikitokea wewe umepeleka posa mahala fulani na ukakataliwa, wewe basi endelea na katafuta sehemu nyingine, kwani wanawake wamekwisha. Sasa kuna baadhi ya walimu ataandaa hutuba ya Ijumaa hapo, atapanda katika mimbari atafoka kweli kweli, kisha na sababu posa yake imekataliwa. Si katika usulubu wa Kiislamu. Masahaba, kuna baadhi ya masahaba walikuwa wanakuposa kwa masahaba wenzao nao wakakataliwa. Wakataliwa wengi. Bana amin misposition. Ina maana walikuwa na tabia mbaya. Hajakubali. Kwa hiyo jamani, watu wawe na subra. Ukinyimwa katafuta sehemu nyingine, using'ang'anie. Alafu using'ang'anie kuoa katika nyumba ambayo watu hawakutaki. Ushaelewa? Utapata shida wewe. Maisha ya ndoa yana migogoro mingi. Sasa baba ameshakukataa, hakutaki. Mama pia hakutaki. Wajomba tu au makaka ndio wanaokutaka. Kwani hawa wana watoto wao? Baba ndio mwenye mtoto, hataki wewe umuoe mtoto wake, basi acha. Sasa kuna watu wanaminyana, haiwezekani. Kwa mimi namuoa yeye, mimi sina mtoto wake. Hakutaki mwenyewe. Mtihani sana. Vijana mna shida sana. Kuna watu wameoa katika familia ambazo hawatakiwi. Wanaishi kwa shida sana. Kwa shida mno. Yaani baba labda ndio ilifungishwa na kaka au na babu. Baba akazungumza, madam mimi niko hai nisikuone unakuja kwenye nyumba yangu. Mkwe unaambiwa hayo maneno na baba mkwe. Hata wewe mwanamke pia onekana hivi vipi ndani ya nyumba? Tunakaa kwa shida. Hali imetokea tatizo, kuna msiba kule, kuna harusi. Njoo wewe, mume wako nishasema kwenye hii nyumba yangu asubirie mimi nife ndo aje akanye kwenye hii nyumba. Umezaa watoto, baba anakuambia hata uzae watoto 20 kwenye nyumba yangu usikanyage. Sasa kuna faida gani maisha kama hayo? Ukija wewe kwenye msiba wakaa kule kwenye nyumba uruhusiwi kukanyaga. Nendeni mkawe katika familia ambazo zimekukubali na zimekutaka. Ndo posa ya tatu ni posa iliyokaliwa kimya, haijajibiwa. Sawa, haijajibiwa. Umepeleka posa mahala kimya, kila ukiulizia shehe vipi, ambaye subiri mwezi, mwezi miwili, mitatu, mitano, saba. Posa iliyokaliwa kimya anaruhusiwa mwingine kwenda kuposa, sababu hiyo bado haijajibiwa hiyo. Si tumeelewana eh? Ehe. Kwa hiyo tujitahidini kusoma na vile vile kufanyia kazi yale ambayo tunayoyasoma. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.